Maisha yako ya kimuziki kiujumla, hivi ni kitu gani ambacho umeshawahi kukifanya alafu baadaye ukaweza kukijutia?
Kwenye muziki bwana, sijawahi kujutia chochote isipokuwa kuna kipindi ambacho nili drop out shule, nilikuwa nasoma form 5 mimi Airwing pale Banana Ukonga. Lakini kutokana na changamoto za familia na nini nika quit, nikaacha. Kwa hivyo hicho ni kitu ambacho kwa muda kilinichukua kipindi ambacho mambo yangu yalikuwa hayaendi vizuri, nikawa najutia au labda ningesoma, ningekuwa zangu mbali saa hizi, kwa sababu hiyo nakumbuka ilikuwa 2011. Labda yani kuna muda hayo mawazo yalikuwa yakinijia, lakini baadaye inapotea. Lakini sijawahi kuwa najutia kuwa nafanya muziki.
Sawa, ili mtu awe na ukaribu na Centano, vigezo gani zaidi ambavyo wewe unaangalia mwanangu?
Cha kwanza awe real sana. Mi sipendi mtu ambaye ana fake, kuanzia kufake maisha ya kwake binafsi, lakini pia kujaribu kufake, kuwaaminisha watu vitu ambavyo yeye hayuko. Yaani napenda mtu ambaye ni real tu. Yeah.
Spotlight.